Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu, lakini kabla ya kuendelea kukuarifu ni kukukumbusha tu, kesho itabidi uitegemee KTN News, maana yake tutakuwa tunakuletea taarifa za moja kwa moja kutoka katika eneo la Uhuru pale Uhuru Park, ambako kutakuwa na tangazo maalum linalosubiriwa kutangazwa kwa mgombezi wa chama kile cha NASA ama muungano wa NASA ambaye atakayegombea nafasi ya urais atatangazwa hapo kesho katika sehemu hiyo ya Uhuru Park kuanzia nyakati za asubuhi hivi, na tutakuwa ni wenye kukuletea taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja mtazamaji, wakati ambapo shughuli hiyo itakuwa ikiendelea. Hivi sasa ni maandalizi tu katika sehemu hiyo yanayoendelea hivi sasa, lakini kwa taarifa zaidi na za kina usikose kutazama KTN News kuanzia kesho, ambapo tutakuwa ni wenye kukuelezea kile ambacho kinachoendelea katika sehemu hii. Tukiendelea na taarifa zaidi mtazamaji, uchaguzi wa mchujo katika chama cha Wiper eneo bunge la Machakos mjini umefutiliwa mbali kutokana na dosari katika usimamizi wa shughuli hiyo. Wakala mmoja alipatikana na masanduku matatu ambayo yalikuwa na kura na yalikuwa yakiingizwa katika kituo cha kujumuisha cha kura na kupingwa vikali na wagombea wa ubunge Abanas Mutisia na Jackson Kala. Msimamizi wa uchaguzi huo Sally Wanjaa amesema kuwa bodi ya uchaguzi ya Wiper itatoa taarifa. Katika hesabu za awali za wawakilishi wa kike, Joyce Kasimbi aliyekuwa akiongoza na kura 33,017 mbele ya mwakilishi wa kike wa sasa Daktari Susan Musyoka.
You can't go on. You can't go on.
Lawrence, you back, be serious.
You can't go on. No, me, I refuse. You can't go on. Yes, you can't go on. Go like polling station by polling station. Yes. Let me hear.
Yeah, because you are giving us your totals.
Yes. You can't give us totals. That is altered. No. Yes. You can't just alter figures like that and I accept.
Na hata hiyo ya Mutituni hiyo iko hapo nyuma iko na makosa pia.
Go polling station because we have the documents. You have the documents. We brought them.
Kwe maneno Isaiah na Isaiah, results zako ziko mbaya pia.
Eh?
You cannot nullify results because of one polling station. That one polling station can be dissolved. One polling station cannot cause a nullification.
Na uchaguzi wa mchujo wa ODM katika eneo bunge la Mbita kaunti ya Homa Bay unazidi kuwa na utata, huku wafuasi wa mwaniaji James Akali Agembe wakiandamana mjini Mbita kaunti ya Homa Bay. Kwa wakati mmoja kulizuka makabiliano baina ya wafuasi wa Akali na wale ambao wanaodaiwa kuwa wa mpinzani wake. Akali analalamikia kutangazwa kwa mbunge wa sasa kama mshindi, akisema yuko tayari kwa marudiano ya mchujo hata iwe ni mara 20. Millie Adhiambo alitangazwa mshindi. Moja kwa moja tuelekee tena mtazamaji katika bustani ya Uhuru ambako Eseli Simiyu hivi sasa anazungumza na wanahabari kuhusiana na maandalizi ya mkutano wao mkubwa katika NASA hapo kesho.
Because we have dignitaries coming from all over the world, within Africa and beyond, and we have dignitaries also coming from international organizations to attend this major political event of the year and of the decade, I would say, in Kenya.
I can ask. Thank you. Let me just add something. First of all, an apology from our colleagues, Senator Muthama and Senator Orengo.
Move forward.
You can't hear me? Yeah, I was saying apologies on behalf of our colleagues, Senator Muthama and Senator Orengo, who are away on other business. They'll be arriving a bit later. And just to add that tomorrow will be a game changer indeed, and we are all very, very hopeful. So I hope everybody out there will turn up tomorrow at Uhuru Park. We expect to raise at least a million people on these grounds. So it will be indeed historic. I don't think there's very much to add for now. Just come out, everybody. Come all, come one tomorrow. Thank you.
Okay, yes, I also want to join my colleagues to welcome all Kenyans to come and witness this historical event when the NASA Alliance is going to declare The flag bearer that shall unite the rest of Kenyans into unity and a government that shall be inclusive of all the people of the Republic of Kenya. Therefore, thank you very, very much. Now you can ask your questions here.
Okay, we'll take a few questions from the media. And please just mention which media house, and then the co-chairs will be able to answer the questions.
My name is Elvis Ondieki from Nation Media. Perhaps you can brief us on what has been happening today amongst the principals.
What's happening among the principals is within the principals. We are not the principals and we have not been in their meeting. So it will not be possible for us to answer that question.
No indications have they
No, it's not possible for us to answer that question.
Where have they been meeting?
No, we can't answer that question.
Obviously, you'll get the result tomorrow. Therefore, be patient. It's just a few hours from now.
My name is Geoffrey Musau from The Standard. The last time you indicated that others in Uhuru Park will be having other rallies across the country. Have you agreed on that?
Well, let's kick off the big rally tomorrow, the major rally tomorrow, which will then start the other rallies throughout the country. But this is the major event, starting tomorrow.
Good?
Okay, any other question?
No, that's good enough.
Thank you.
Thank you.
Thanks, media.
Thank you very much. Thank you.
Na mtazamaji, hayo ni maandalizi ya mkutano mkubwa wa muungano wa NASA ambao unatarajiwa kumtaja kiongozi ambaye atakayebeba bendera ya NASA kwenye uchaguzi mkuu na hatimaye kupambana na upande wa Jubilee baadaye mwezi wa Agosti tarehe 8. Tangazo hilo litafanywa hapo kesho, mtazamaji, katika bustani hiyo ya Uhuru ambako hivi sasa walikuwa viongozi mbalimbali sehemu hiyo wakizungumza na wanahabari baada ya kufanya ama kuzunguka na kuangalia namna maandalizi yanavyoendelea. Tukiendelea na taarifa zetu, aliyekuwa mmojawapo wagombea wa ubunge katika eneo bunge la Suna ya Mashariki, John Pesa, amepinga matokeo yaliyotangazwa ya kuonyesha kuwa mbunge wa eneo hilo Junet Mohamed ndiye mshindi. Akiwahutubia wanahabari, Pesa anataka uchaguzi huo vilevile urejelewe. Junet alitangazwa mshindi kwa kura 14,556 huku John Pesa akipata kura 8,656.
The exercise was irregular, shambolic, and unfair, and calls for a review of the Suna East parliamentary results and conduct a fair nomination process before the expiry of the nomination period. I and my supporters, therefore, do not concede defeat and call for a review of the same exercise. Thank you.
Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, mtazamaji, zile karatasi za kupigia kura za wawakilishi wadi na vifaa vingine viliwasili katika kaunti hiyo mwendo wa saa 6 hii leo. Kisha zoezi la kura la mchujo kuanza mwendo wa saa 7 kasoro dakika 5 mchana huu. Inaarifiwa kuwa katika vituo vya upigaji kura katika maeneo bunge ya Malindi, Ganze, Magarini, Kilifi ya Kaskazini na hata Rabai, wapiga kura waliraukia vituoni na kulazimika kusubiri vituo ili viweze kufunguliwa. Katika sehemu ya Barani huko Malindi, wawakilishi wadi hao waliofika kushuhudia karatasi zao zikiingia walivunjwa moyo na kwa kucheleweshwa kwa vifaa hivyo. Hata hivyo, msimamizi wa kura hiyo kaunti ya Kilifi, Dan Chome, alithibitisha kuchelewa kuanza kwa zoezi hilo kutokana na ukosefu wa karatasi za kura za wawakilishi wadi. Kura ya mchujo ya mwakilishi wa mwanamke ya wanawake kumradhi, na ile ya ubunge ziliendelea vyema katika sehemu ya Kilifi ya Kusini na eneo bunge la Kaloleni.
Yule ule ndo ule MC.
Na kura ya mchujo katika chama cha Jubilee ilianza vyema hii leo katika sehemu ya Busia kule, huku shughuli hiyo ikikumbwa na matatizo si haba. Watu kadhaa walikosa kupiga kura baada ya kufahamishwa kuwa hawakuwa katika orodha ya wapiga kura. Vilevile kuna wagombea wanne wa Jubilee katika eneo bunge la Matayos, huku Budalangi ikiwa na wagombea wawili wa nafasi ya ubunge.
Fanya kazi sio kuandikwa tu ndio ufisadi hapa. No, that is totally wrong.
Nataka nipige kura. Nataka nipige kura. Na kitu gani na nikataza ati jina langu halina kwa nini kwa register? Sababu
Jubilee ijapanga mpangilio yake kwa usawa. Tukiangalia kutoka chini mpaka juu, sisi tulianza na Jubilee 2013 mpaka leo. Tukiangalia register, ukienda watu wengine hawako kwa register, watu wengine jina inapatikana sehemu zingine. Hiyo inazuia watu wengine, mtu hawezi toka hapa kuchukua tena 50 bob kwenda kutafuta mahali anapigia kura.
Shangaa kwa sababu hii kura vile tunaona inaenda, wanakataza watu wapige na only registered members wa Jubilee, lakini tumeona katika Kenya mzima kila mahali tumeona watu wengine wanapiga na ID na voter registration. Tungeomba kama sisi watu wa Busia pia turuhusiwe ili watu wote wapige kura, kwa sababu hata wakati tutaenda ile main election tutapiga na registration ya IEBC. Sasa kama mtu anataka kujua umaarufu wake katika kura yake, tungezuchilia kila mtu apigiwe kura na IEBC register, kwa sababu hii party peke yake si ile itapigia mtu kura kwa ile kura main election, general election.
Na kutoka katika kaunti ya Busia, mtazamaji, acha nikupeleke katika kaunti ya Mombasa ambako shughuli ya kura ya mchujo katika chama cha Jubilee kaunti ya Mombasa vile vile inaarifiwa kwamba zinaendelea vyema kabisa licha ya changamoto kadhaa kushuhudiwa mapema hii leo asubuhi. Baadhi ya majina ya wanachama wa Jubilee hata hivyo hayapo katika daftari, huku kukiwa na madai kuwa upinzani unawafadhili wagombezi hafifu. Katika sehemu ya eneo bunge la Jomvu pale kulishuhudiwa vurugu kidogo nyakati za asubuhi, kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu kutoka kaunti ya Mombasa, Francis Mtalaki.
Na asante sana, imekuwa ni zoezi ambalo limeweza kuwa na patashika la aina yake, lakini kufikia sasa zoezi lenyewe limeweza kuanza kwa njia iliyo sawa kabisa, na baadhi ya waheshimiwa pia wameweza kupiga kura, ikizingatiwa kwamba ndio siku kuu ya chama cha Jubilee hapa katika kaunti hii ya Mombasa na hususan katika eneo bunge hili la Mvita. Na kwa sasa basi tupo na mmoja ambaye ni wale ambao wangependa basi kuweza kupeperusha bendera hii ya chama cha Jubilee. Namzungumzia kuhusiana na Omar Chalo ambaye yupo hapa nasi. Ningependa basi aweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Shughuli yenyewe iko vipi?
Nimeshukuru sana kwa fursa hii na kwa mwaliko wenu, na nimefurahi sana kwa wananchi walivyoweza kujitokeza kwa wingi. Tumekuwa na sleepless night for the past couple of months kuweza kumobilize in large numbers, but unfortunately so many polling stations watu wameweza kuwa wakicomplain wakiniambia kwamba majina yao hayaonekani kwa register. There is a very big confusion with the way the system has been operating. So we really want the Jubilee administration to have a keen eye kwa hili jambo, kwa sababu huwezi kuwa na mfuasi wako ameenda mpaka pahali kwenda kuweka kura yako, na watu wengi ambao kwamba wamenipigia simu wanasema nimeenda, jina langu haliko kwa ballot, na ni watu ambao kuna membership, wako na Jubilee card na wako all the evidence. Alafu kumekuwa na so much challenge ambayo inaendelea at the moment regarding the polling station. Kuna evidence that people are going around trying to splash money and try to win the hearts of the voters, but to be honest, it's not something which is fair, because we have really mobilized on the ground and we are really ready, and we are going to win. I do believe if everything is free and fair.
Unaposema washindani wako ni wa Jubilee ama kutoka vyama vingine?
Niko na upinzani wangu ambao kwa Jubilee, lakini kuna shida kubwa upande wa upinzani. They're looking for weak candidates and that is known. So they will try their level best to try and get a weak candidate to go through the nomination. This is something which is known by the public, and they'll try and splash so much money to get that process done. And in broad daylight wanafanya hizi vitu. So we were told kwamba security itakuwa enhanced. I hope they have that intelligence on the ground, wajue ni watu gani ambao wanafanya hivyo vitu waweze kuchukuliwa hatua.
Naam, shukran sana. Ni mmoja wale ambao wanagombea kiti cha eneo bunge hili la Mvita akizungumza nasi. Lakini pia hapo awali kiongozi ambaye wa chama cha Jubilee Suleiman Shaba aliweza kupiga kura katika maeneo ya Tononoka. Kando na hapo pia akaweza kuongea na wanahabari.
So tunashukuru nyote mmefika, na wale ambao majina yao hayako kwenye register musubiri kidogo, tutapata suluhisho na tutaendelea na uchaguzi wetu wa Jubilee. Tunatazama vipi tutaleta changes hapo Likoni kuhakikisha kwa kila mtu yuko kwenye ballot box, na kama ni lazima tutaakhirisha hiyo paka kesho ili tuhakikishe kila mtu anayestahili kuwa kwenye ballot atakuwa kwenye ballot.
Na zaidi ya hayo pia mwenyekiti wa bodi hii ambayo anashughulikia masuala ya mchujo kwa chama cha Jubilee pia aliweza kusema nasi na alikuwa na haya ya kusema.
Hatuwezi kusimamisha nominations, zitaendelea, na wale ambao majina yao hayakuwa pale, then they have to put an official complaint through the county returning officer. Then the matter will be addressed by the National Election Board. That is the position.
MCA.
Kuna MP mmoja from Mvita and 3 MCAs. One from Mtongwe, one from Chuda and one from, I think, Kadzandani.
Voted now, but there's a lot of issues. At the moment, as far as I'm concerned, there is total rigging. I don't believe in this. I don't believe at all. Nasema hivyo kwa sababu my opponent's place zilipelekwa ballots saa 1, saa 1:30, latest it was 8. My places, my stronghold zimeletwa saa 5 and above. Second, we have 11 polling stations in the constituency. Out of the 11, only my places are using the JP, the rest are using ID. Hata sio IEBC, ID. Watu wanatoka town wanakuja.
Tutazidi kutupia macho jinsi shughuli nzima itakavyoendelea hapa katika kaunti ya Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha studioni kwa mengi zaidi.
Francis Mtalaki, asante kwa taarifa hiyo kuhusiana na shughuli inavyoendelea hususan katika kaunti ya Mombasa kwenye zoezi la kura ya mchujo katika chama cha Jubilee. Mtazamaji, kwenye muda usiokuwa mrefu mwanahabari mwenzangu namwona yuko tayari kuungana nawe ambaye ni Abula Ahmed, atakuwa anatuarifu na taarifa za michezo katika kipindi cha Zilizala Viwanjani. Sijui mmetuandalia yapi jioni ya leo, Abula Ahmed?
Na Manzu, joto la siasa linapozidi kuendelea ni kwamba pia lipo joto viwanjani. Tumetoka kumsikiza Francis Mutalaki na joto la kisiasa, na pia Mombasa kuna mechi kubwa ambayo inagaragazwa ligi kuu nchini. Gor Mahia wanagaragazana na Bandari katika mechi ambayo ni muhimu. Bandari wameanza msimu vizuri, Gor Mahia pia nao walianza vizuri wakateteleka, lakini wanatarajia kuwa mambo yatakuwa mazuri msimu huu. Kwa hiyo zipo mechi 8 ambazo zinagaragazwa za ligi kuu nchini katika nyuga mbalimbali hivi sasa zinaendelea ama zinafika kutamatika, zinafika mwisho baada ya dakika 90 tutajua mambo yameenda vipi. Na pia mbali na hayo kuna michezo mingi ambayo imegaragazwa, na pia katika ligi kuu nchini Uingereza inaingia raundi yake ya lala salama kama raundi ya 34 hivi sasa. Naye mwenzangu Dano Gega na pia tutakuwa naye bwana Kati Saiti ambaye ni wachanganuzi wa soka kutueleza mengi kuhusiana na matarajio yao ya ligi kuu nchini Uingereza, na pia jezi aliyovalia leo ni ya timu ya Borussia Dortmund ambao wanaingia uwanjani leo usiku kugaragazana na Bayern Munich katika nusu fainali ya DFB Pokal. Anatuambia anatarajia nini katika mechi hiyo, na pia tunao mengi tumeandaa kuanzia tenisi, kriketi na pia michuano ama mashindano na pia uongozi wa NOC ama kamati ya kitaifa ya Olimpiki, pia siasa katika michezo leo.
Sana Abula Ahmed, basi uwanja ni wako hivi sasa. Mimi natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama mtazamaji, naomba tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa za KTN leo, ambapo pia tutakuwa na taarifa na vile vile kuwasiliana na habari wenzangu ili kutupasha kinachoendelea hususan katika zile kura za mchujo hususan hapa.